Jaza kikombe changu Bwana. Ulivijaza vikombe vya wakoma 10, jaza kikombe changu pia.
Imefika saa ya sala, twanyenyekea miguuni pako. Utue mizigo yetu tuliochoka tupate raha.
Karibu katika mfululizo wa masomo yanayohusu Bwana kujaza vikombe vyetu vitupu. Wiki iliyopita tulianza kuwaangalia wakoma 10 ambao walikutana na Yesu na wakaomba Yesu awahurumie. Luka sura ya 17 fungu la 13, Biblia inasema wakapaza sauti wakisema, "E Yesu Bwana mkubwa, uturehemu." Tulijifunza wiki iliyopita kwamba watu waliowasikia wakoma hawa wakimuita Yesu wangeweza kuwazuia na kuwaambia ninyi mtakufa tu, lakini wakoma 10 waliendelea kupaza sauti wakiliitia jina la Bwana. Msikilizaji, najivunia kumwamini Yesu ambaye husikia hata sauti za wakoma na kuwahurumia. Yesu akapima imani yao na kuwaambia, enendeni mkajioneshe kwa makuhani. Wangeweza kuangaliana na kusema, mbona hakuna kilichotokea? Mbona bado tupo kama tulivyo? Wanapoliitia jina la Yesu, Yesu anawasikia. Msikilizaji, katika hali yako, hata kama umejidharau, hata kama dunia imekudharau, hata kama hukubaliki, unapopaza sauti yako kuliitia jina la Bwana, Bwana atasikia sauti yako. Alisikia sauti za wakoma waliokuwa wanaonekana kuwa wachafu, waliotengwa mbali na jamii yao. Walipoliitia jina la Bwana, Bwana alisikia sauti yao. Nawe leo, licha ya hali ulionayo, dhambi, hali yako duni, hali yako ya kukataliwa, unapopaza sauti na kuliitia jina la Bwana, atasikia sauti yako na atakutendea. Yesu anawaambia waende kujionesha kwa makuhani. Anapowaambia hivi, ukoma wao ulikuwa bado haujawatoka, lakini kwa sababu aliyewaagiza ni Yesu, walitii, wakaanza kwenda kujionesha kwa makuhani. Na Biblia inasema walipokuwa wakienda walipokea uponyaji wao. Msikilizaji, je, utatii sauti ya Bwana leo na kufuata kile anachosema? Unapoanza kwenda kwa imani, Bwana hutenda. Baba mwema, tunainua juu vikombe vyetu vitupu. Wakoma 10 waliliitia jina lako ukawasikia. Nasi leo katika udhaifu wetu tunaliitia jina lako Bwana. Uliwaambia wakoma waende kujionesha kwa makuhani. Yesu, tunatamani kusikia sauti hiyo ikisema nasi siku ya leo. Tunainua juu vikombe vyetu vitupu. Bwana, vijaze kama ulivyowaponya wakoma 10, tuponye nasi siku ya leo. Jaza vikombe vyetu. Tuna vikombe vitupu Bwana, vikombe vya furaha, vikombe vya fedha, vikombe vya amani, vikombe vya watoto, vikombe vya wenzi wa maisha. Bwana, vijaze, tunaviinua juu kama ulivyowatendea wakoma 10, tutendee nasi leo hata na kuzidi. Ndivyo tuombavyo katika jina la Yesu, amen.
Jaza sasa